Bwana, siku ya leo Yanga pamoja na Simba Sports Club watachuana katika uwanja wa Taifa majira ya jioni kuanzia saa 10 hadi kufikia majira saa 12 jioni itakuwa imeeleweka kwamba nani ni nani kati ya Simba pamoja na Yanga. Watu wengi sana huwa wanashabikia, wanakuwa wanavutia kwao kwamba wao ndo washindi. Wa Simba wanasema kwamba wao ndo watashinda, Yanga wanasema wao ndo watashinda. Haji Manara naye anasema kwamba jioni watakuwa tayari wameshakinukisha na kimeshaeleweka kwamba Simba hawezi kuacha mtu salama hata siku moja. Ni kitu ambacho alisema Haji Manara kutumia ukurasa wake wa Instagram. Sasa katika mpambano huo kati ya Simba Sports Club pamoja na Yanga kumekuwa na imani za kishirikina ambazo wengi wamekuwa wakizihusisha. Na katika msimu wa kwanza wa mechi kati ya Simba na Yanga katika msimu wa kwanza wa TPL ilikuwa imehusishwa kwamba kulikuwa kuna imani za kishirikina ambako timu ya Simba pamoja na Yanga walikutana kwa mganga wa kienyeji, ambako wakasema kwamba walikutana katika mganga mmoja ambaye anaishi maeneo ya Tabata Reli jijini Dar es Salaam, na walipofika kule wakapewa maagizo, na kwa kuwa walikutana sehemu moja, basi wakasema kwamba hakuna, inatakiwa mtu asishinde mmoja asimshinde mwenzake kwa kuwa wao wote ni ndugu. Sasa kilichofanyika ni kwamba mganga huyu akaja kuwapa maagizo Simba pamoja na Yanga, na wakaambiwa kwamba kama mmoja akianza mpira, timu moja ikianza mpira, timu nyingine wawape timu nyingine, timu nyingine kabla hawajatoa pasi wapige mpira huo nje. Hiki kitu ulichawahi kukiona kama utakuwa unakumbuka kwamba baada ya Simba kuanza mpira katika ule msimu wa kwanza wa mechi kati ya Simba na Yanga, mpira walipoanza Simba walitoa kwa Yanga, ambako Ibrahim Ajib akaja kuupiga ule mpira moja kwa moja hadi nje, lakini pia ule mpambano ukaja kuisha bila kufungana kati ya Yanga pamoja na Simba. Sasa kile kitu ambacho kilitokea katika msimu wa kwanza wa mechi kati ya Simba pamoja na Yanga katika msimu wa TPL pia kimetokea siku ya jana, siku moja kabla ya mechi katika kuendea mtanange kati ya Yanga pamoja na Simba Sports Club katika uwanja wa Taifa, ambapo siku ya jana, siku moja kabla ya hiyo mechi, watani hao wa jadi pia walikutana hapo hapo ambako waliwahi kukutana mwanzo kwa huyo mganga wao wa kienyeji, ambako pia wakaja kukutana hapo, lakini bado tujapata suluhisho kwamba walikubaliana vipi kuhusiana na hiyo issue. Lakini cha kushangaza ni pale ambako unamwona kabisa msemaji wa timu ya Simba Haji Manara alipotumia ukurasa wake wa Instagram kujihakikishia ushindi huo, akasema ngebe, tamko, kejeli, fedhuli na kuanza kutafuta visingizio mwisho leo jioni, uzushi, uchawi, waamuzi, TFF, bodi ya ligi, ratiba na kila aina ya kisingizio, aina ya sababu, mwisho saa 10 jioni, mwisho saa 12 leo. Akasema tukutane kwa Mkapa in voice of the Mr Minister, ubaya si una mwisho. Ni kitu ambacho amekisema Haji Manara, msemaji wa timu ya Simba, kwamba kitaeleweka leo kwamba nani ni nani, kwamba Simba hawezi kuacha mtu salama au Yanga itakuwaje. Kwa tuelewe tu, tuone tu itakuwaje, lakini wewe unaweza kudondosha comment yako hapo chini kuona kwamba nani unafikiri anaweza akachukua huo ubingwa siku ya leo.